Tukiendelea kutazama hizi taarifa za usajili, juzi tumeshuhudia Young Africans wamemtambulisha Clatous Chota Chama na mengi akawa yanazungumzwa. Hata leo asubuhi mimi naamka naambiwa kuna taarifa hiki na hiki, huenda Chama kweli asichezee Simba, asichezee Yanga akarudi Simba, kuna vitu havijakaa sawa. Mimi nimekutana nazo hizo shehe.
Wewe unasema?
Wewe hujakutana nazo? Basi ukutani na watu. Oruma utakuwa umekutana nazo. Wewe hujakutana nazo hizo?
Mimi sijakaa, mimi nimeshangaa kwamba very interesting. Huyu mtu katambulishwa jana tu.
Alafu nashangaa.
Jana wewe umeamka leo kuna taarifa nyingine.
Naambiwa bwana farasi jiandae, kuna lolote inaweza likatokea hapa mchezaji akarudi Simba. Nilikuwa na mwanangu.
Unajua mpira wetu bwana. Mpira wetu una vitu vingi sana.
Kwa nini?
Yaani una kashikashi nyingi sana.
Viziana viziana.
Kuna kashikashi nyingi. Unajua jana nilipokea simu mtu ananipa stories. Haya mpaka najiuliza yani.
Alikuwa anakuambiaje?
Alikuwa ananipa story ananiambia bana, sasa hiyo issue imepelekwa kwenye level ya serikali. Unajua huko ndo maeneo
Mpira unaharibikia huko.
ambako Simba na Yanga huwa wanaopeleka mpira wa nje. Bana, sisi timu zetu ziko kwenye serikali, sisi tuna watu wa serikali. Unajua si. Sasa kale napewa story si kuna issue za uchaguzi. Sasa naambiwa kwamba Simba wameambiwa kwamba wapeleke bid
Ya kutaka kumnunua Chama.
ya kutaka kumnunua Chama, na Young Africans wameambiwa kwamba hiyo bidi yoyote ambayo Simba wataileta kwenu, nyie hamna mamlaka ya
Ikataa.
kuikataa. Kwa hiyo bidi inapaswa kupelekwa Young Africans, Young Africans wakubali bidi, Chama Clatous
Msimbazi.
Si.
arejee Msimbazi. Nikauliza hapa tumefikaje? Yaani haya yote yanakuja kwa sababu ipi?
Imekuwaje?
Napewa mambo ya siasa. Oh, unajua tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi ni serikali za mitaa ni kesho kutwa, na unajua sasa hivi mashabiki wa Simba hawana raha, kwa hiyo inaonekana kama tukienda kwenye uchaguzi kura za Simba zitapungua.
Hawatapiga kura.
Nikasema hii nchi unajua.
Jamani.
Kwa hiyo sasa nikasema
Bwana kweli Pugu mbali.
Hiyo story imetokea na upungu hadi hapo ujue.
sio nimetoka na upungu, niko hapa jana nimekaa pale. Nimekaa pale napigia watu ambao niko nao jana watakuwa mashahidi. Na
Yaani kwamba mashabiki wa Simba hawatopiga kura za uchaguzi kwa sababu bado wanaumia.
kwa sababu hawana raha, Chama kawaacha kaenda Yanga. Umeona? Kwa hiyo namba za kura zitapungua yani.
Ndio.
Jana nikakaa peke yangu nikafikiria mpira wa nchi, nikafikiria watu, nikasema
Lakini ulimwamini huyo mtu?
Sasa watu watafanya proper scouting nadhani.
Huyo mtu alikuamini? Wewe ulimwamini huyo mtu kwamba hiyo story inaweza kuwa na ukweli?
Hamna bana, hiyo si mtu ya kuvukia barabara tu.
sasa unajua, kwa sababu unajua yeye ameleta kwa interest kwamba sasa mimi niichape, nitoke nayo hiyo, yani ni story nitoke nayo.
Na hiyo bana hapana.
Umeelewa? Sasa unajua mimi
Sasa mimi naweza nikakuelewa kwa sababu na mimi nakupa hii. Hii mimi nilikuwa nimekutana mtu wa ndani kabisa wa Azam. Ananiambia mimi nampa imani kwamba Azam unajua mnaweza mkachukua ubingwa msimu huu ulioisha. Yeye anakuambia msimu huu hataki ubingwa. Sisi msimu ujao fanya lolote unaloweza kuweka ahadi, Azam anachukua ubingwa.
Yaani utakaoanza 24 25.
24 25. Nikamwambia kwa nini? Mwakani uchaguzi unajua. Kwa hiyo hawezi kuchukua Simba wala Yanga kwa sababu mashabiki watagawana jinsi ya kupiga kura, au utakuwa na shida. Kwa hiyo lazima achukue Azam ili watoto wawe free yani kupiga kura. Mimi nilicheka. Sasa ndugu yangu anaona hivi vitu kumbe vipo.
No, mimi sikununua kwa sababu mimi siamini kwenye superstition. Yeye kama ni superstition. Yaani vitu vinawezekana vipi yani?
Lakini mimi kuna ripoti nimezipata kuhusiana na issue ya Chama.
Ikoje?
Inaanzia mbali kwenye utambulisho wake. Ni kweli Chama alizungumza na Mohamed Dewji wiki chache zilizopita Dubai kuhusu kubaki. Na kwenye maelezo Ukachero ananiambia huyu bwana ilijulikana kwamba aliwahi kusaini mapema na Yanga kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo Mo akamwambia Chama atampa milioni 40 ya mshahara wa mwezi na milioni 250 Tanzania kama signing fee za kusalia Simba. Akamhoji kuna lolote unahitaji ambalo mimi na wewe tushawahi kujadili tukashindwana? Chama akasema hapana boss, nakuamini. Kwa hiyo unabaki Msimbazi ndio. Kwa hiyo hao malizana nao, nitakupa mtu utamuona, tutaclear. Kwa hiyo Chama akapewa motisha pale ambayo haihusiani na kitu chochote, hapa akaachana pale. Kwa hiyo bwana inaelezwa alirudi upande wa pili ambapo alitoa kishika uchumba. Akasema bwana, mimi nataka kukirudisha. Wakamhoji kwa nini? Akasema kuna mambo naona bado hajakaa sawa. Nikiyamaliza nitarudi nitayachukua. Kwa hiyo wale Yanga wakana huyu tushamkosa sana. Not this time. It's either now or never. Kwa hiyo walichosubiri wao ni muda ambao wao wamegoma kukubali hela ya kurudishiwa. Umeelewa? Wakaangalia tarehe 30 Juni mkataba wake utaisha na Simba.
Kitabu unaisha.
Akiwa huru hana contract, mali kauli haitoshi, sisi tayari tumesaini naye. Umeelewa?
Simu ikapigwa kwa Priva. Andaa kabisa tukio.
Bwana huyo mleteni mpostini. Ndio ile ba mwamba ni mwananchi. Umeelewa? Kwa from there story iko hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye kitu kigumu zaidi ambacho huenda kisitokee. Maana na mimi nilisikia watu wanasema Simba alikuwa wanapewa priority kwa sababu ndio mchezaji wao. What if aki extend contract? Wakasema nao ni wa kwao. Nikamwambia ni ngumu. Unless Chama amue tu kuchezesha drama kwamba Simba njoeni tunasajili extension ni tarehe za nyuma.
No, sasa kwa nini unasema ngumu? Kwa sababu unajua
Ngumu kwa sababu wale tayari wana contract ambao wanaisaini kwa tarehe ambayo wao wanaifahamu.
wana contract lakini haipo, wana contract lakini haipo kwenye system unajua.
Of course yes, lakini itakuwa wao versus wao.
Wewe imagine wewe ni mtu wa TMS kwa mfano.
Sawa.
Si ndio? Unaenda kwenye system papa, kwa sababu so far kwa story ambazo zipo ni kwamba bado Simba hawaja accept. Yanga wameshatuma request. Sawa? Kwamba Simba wamhamishe Chama kutoka kwao wampeleke Young Africans kwenye system.
Sasa hiyo anasema Wilson ndio ile option ikaja. Kama wewe unatakiwa kurudi kule, wewe sasa hizi una mkataba, waambie wale wakusajili wewe kama mchezaji wa kusajiliwa. Ndio Wilson akana anaongea swala la bid. Yaani leo hii Simba watoke watume barua Yanga kumhitaji Chama, afu Yanga according na mikataba yao waweke bei ambayo watakayomuuza. Umeelewa? Kwa hiyo tayari Yanga ana nguvu ya mkataba. Simba of course hana mkataba sasa hivi. So umeelewa? So kwa mimi sioni huo mvutano.
Sasa na kwenye nguvu ya mkataba wa Yanga, na kuna kuja pia maswali mengi hapo ukisikiliza kwamba huu mkataba wao waliusaini lini.
Na ndio maana Chama sasa
Kuna very interesting story hapo unajua Bisai.
Yeah.
Yaani
Ambayo inahitaji umakini na kwenye kuongea kwako.
walisaini lini? Kwa sababu mkataba
kwa namna yoyote ile ilitakiwa mkataba usainiwe tarehe 1 ndio iwe huru.
ndio saba.
Ambako tarehe 1 ndio
Chama na watu hawapo pamoja tarehe 1.
walikuwa wapi?
Si tofauti.
Yaani ushahidi wa mazingira unaonekana
Mkataba ulisajiliwa nyuma.
hawakuwa pamoja, lakini picha ya kusaini wako pamoja.
Ndio neno awali.
Taarifa za leo kaamua kuaga mwenyewe zinafuta yote hayo.
Yeah, of course kwamba ishakuwa ngumu kwamba wewe uko sisi hatutaki hela urudishe, wewe ni wetu na contract na sisi. Hao wanakutaka urudi, imekula kwa. Mimi nazo taarifa za Chama mwenyewe kutokuridhishwa na ule imefanyika ghafla tarehe 1.
Nimekula kwa hajafurahia.
Yes, alikuwa anazungumza na mmoja wa mchezaji wa timu ambayo sitahitaji. Maana nikimtaja tu atajulikana.
Kwa sababu si anajua kosa ambalo amelifanya la kuwa amesaini huo mkataba, na sio mkataba wa awali, amesaini huo mkataba wakati mkataba wake ulikuwa bado
Yes, kwa faida nyingine ambayo tumepata leo ni kwamba kwenye hili sungu mbingu lilikuwa linaendelea mwanzoni kabla ya msimu kumalizika.
Haujamalizika.
Chama tulipata nafasi ya kuzungumza na Chirwa leo kwenye Sports Headquarter EFM, alituambia yes, kuna muda Chama kama rafiki alimwambia anapitia changamoto hizi na hizi, nyingine Chirwa hakuweza kuziweka wazi, ambazo kiishara ilionekana kama yeye anatambua kwamba msimu huu ukiisha atakimbilia upande mwingine. Kwa hiyo ndivyo kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana sasa alipoona haiwezekani leo kaona kwa sababu ishashindikana, basi ndio bana akaenda kwenye page akatoa thank you kwa mashabiki wa Simba na Simba yenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu kabisa huu mchezo kwangu naona umeisha. Ni Chama ni mwananchi, there is no way back.
Na umeisha, lakini mimi to be honest sikuona sababu ya Simba wao kutufikisha hapa tulipo leo. Kwangu mimi, yani kabisa sikuona.
Kutofikishaje? Kwa kufanyaje?
Kutufikisha hapa leo, yani kwamba sio bado anataka kumbakiza.
Kwamba kumng'ang'ania.
Yani Simba ilitakiwa siku ambayo mkataba wake umeisha tarehe 1, thank you.
Sasa tajiri ndio anamtaka.
Na Simba hadi sasa hawajampa thank you licha ya kwamba akatambulisha upande wa pili.
Tajiri ndio anamtaka. Kwa sababu watu wawili tu kwenye bodi ambao walisema wabaki.
Ndio hizo changamoto ndio hizo changamoto ambazo tunazisema. Sawa, hapa tumezungumza mara nyingi sana kwamba Chama hana kingine chochote cha kuofa Simba. Juzi hapa niliandika kwamba haya ni maamuzi mazuri zaidi, maamuzi bora zaidi ambayo Simba wamefanya katika kipindi cha misimu mitatu. Watu wakaja na tafsiri zao kwamba kama ni maamuzi mazuri ya Simba basi ni maamuzi ya hovyo kwa Young Africans. No. Kwa Simba ni maamuzi mazuri, na kwa Young Africans kumsajili Chama bado pia ni maamuzi mazuri.
Both them to score.
Oruma, nikikuuliza swali moja ili tuondoke. Maana yake ni kwamba Simba wakitoa neno thank you wakaliposti kumwaga Chama, watakuwa wamemwaga kimoyoni kabisa uhalisia wa neno thank you.
Huwezi kutuconvince kwamba imetoka moyoni kwa haya ambayo so far yani
Yanaendelea.
Kwa ni bora asiseme thank you nini, aondoke kimya kimya.
wanasema umesikia ile,
Thank you, ni utaratibu wao, waiseme haikwepeki, ni procedure. Ila kwa asilimia kubwa tajiri wa club Mohamed Dewji ndiye alikuwa na dhamira ya kumbakisha Chama. Kwenye bodi naeleza walikuwa watu wawili tu ambao walikuwa wanasema na nini abaki, waliobaki walikuwa heri Chama aondoke. Umeelewa? Kwa hiyo leo unakuja ukitoa thank you ni kukumbuka ile misimu yake bora ambayo alishawahi kuwa na Simba, mchezaji ambaye mlimzoea, mchezaji ambaye alishaweka ufalme Simba, kama ambavyo ameandika, amesema kuna eneo pale nikinukuu kwa tafsiri ya Kiswahili anasema walikonka ardhi ya Afrika pamoja na wana Simba kwenye zile big games za Afrika.
yani walikonka nane na waka extend hiyo.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni bora. Kwa hiyo hiyo lazima ingeuma, kama ambavyo uliona Mayele alipotoka Yanga kwenye time ambayo walimtamani aendelee, kukaa bado kuna kumfuatilia kile alichokuwa akifanya, wana Yanga walikuwa wakimfuatilia.
Yani bwana Abisai, kiufupi, kama Simba wakitoa thank you sasa hivi, ndio ile ukisikia umetoa talaka kwa shingo upande.
Unasema umepigaje?
Talaka shingo upande.
So, yani Simba sasa hivi si Chama ametoa thank you, si ndio? Ameaga. Simba na wenyewe wakitupa thank you sasa hivi, tutawaona tu hawa wametoa talaka kwa shingo upande.
Kwa hiyo wanatakiwa wafanye nini? Wasitoe au
Hawatoe tu, wanatoa tu, wanatoa tu.
Watu si utaratibu wao. Kwa sababu hiyo thank you Maziku ni kumshukuru mtu kwa kitu alichokifanya, kwa makubwa ambayo Chama amefanya klabu ya Simba, hawana budi.